Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wapenzi wa klipu zangu, naitwa Babu Haji au Dr. Haji, mtaalamu wa tiba za asili Tanzania na kila kitu, yani tuseme hivyo hivyo. Asante sana. Usisahau kusubscribe chaneli yangu ili kusudi uweze kuendelea na mambo makubwa kuyafahamu na kuyajua na kuyatambua katika utendaji mzima wa tiba za asili. Naweza kujiita ni mwalimu wa tiba za asili. Asante sana kwa sababu watu wengi wananufaika na klipu zangu, watu wengi wananufaika na vipindi vyangu, watu wengi wananufaika na masomo yangu, na pia vile vile watu wengi sana wanapenda sana masomo yangu, kasoro tu wale wachawi Kwa sababu mtu kama hutaki afundishwe kitu basi wewe ni mchawi. Mimi naelekeza tiba, natoa vitabu vya tiba, watu wanafanya wanafanikiwa, na asante wananipa, japo wapo watu wengine unakuta ni maadui, anapiga simu anatukana, kwa nini unatuharibia soko na kadhalika. Lakini inshallah taala najua tutafika tu fi idhnillah. Leo somo langu linasema maajabu ya mdudu chande chande. Chande chande ni mdudu tu kama mdudu wengine, lakini mdudu huyu Mwenyezi Mungu amemjalia tetemsi kubwa sana au nguvu kubwa sana za kitiba na za kiroho. Mdudu huyu anatumika sana katika kutengeneza mambo mbalimbali ya masaala ya dawa za mvuto, dawa za biashara, dawa za njozi na kadhalika. Mdudu huyu anatumika pia katika masaala ya kuweza kuweka madhubuti mizimu yako au roho wako wa asili wa kuzaliwa. Asante sana. Dawa hii ukichanganya na minyaa yale, ile minyaa yale ya kudondoka chini, minyaa najua tunaifahamu, ukikata hivi inatoa utomvu. Hiyo minyaa ukichanganya pamoja ile iliyodondoka chini kakauka, ukasaga pamoja, ukasaga na huyu chande chande, ukatumia kama kuvuta sigara, basi dawa hii ni dawa mujarabu sana katika kuvuta njozi na kuweka imara viumbe wako. Nadhani watu waliokuwa wengi sana wanapenda kuona, wanapenda njozi, wanapenda mambo yaende vizuri, anapofanya kitu kinakuwa sawa sawa. Basi kama unaona kwamba unafanya dawa zako hazifanyi kazi au zinakuwa hazina nguvu, basi tumia huyu chande chande pamoja na dawa moja inaitwa mkola. Ukienda kwa wauza dawa kwa wauza madawa wa kabila yote, nadhani mkola wanaufahamu. Hata ukienda Kariakoo upo, Mwanza upo, huko Mbeya upo, kama kuna Wasukuma tu mradi wanaouza dawa mkanya, mkola pamoja na msurura, ukachanganya pamoja dawa hii au kiumbe huyu ni wa ajabu sana, atakufufulia mkono wako. Ina maana kila utakachokifanya basi kitakuwa kinakwenda burbur, kwa sababu kuna watu wengi wataalamu ambao wanakuwa wakifanya dawa lakini zinakuwa zinafaulu, yani zinafeli, zinaharibika, kwa sababu wanakuwa wameharibiwa mikono yao. Katika mapenzi unafanyeje, na katika kuvuta wateja unafanya namna gani? Basi endelea kusikilabu ili uweze kupata kujua mambo mazuri. Usisahau kuwa tuna udi. Udi zetu hizi ni udi Money Draw. Money Draw sasa zinapatikana kwa Babu Haji, udi za ajabu sana na udi zenye mvuto, zenye mvuto wa biashara, mapenzi na kadhalika. Hizi zinapatikana tayari, na wale wanaohitaji mgogo sasa, mgogo watu wameshaanza kusema Babu Haji wewe ni mchawi, mgogo wako huko buruburu. Aweje sana. Nadhani Yote hiyo ni kuwapa mambo mazuri ambayo kila mmoja atafaidika nayo. Asanteni sana ndugu zangu, ninawapenda sana na pia ninapenda mpate mafanikio. Ninapenda kila mmoja ajikite, aliyejikita katika tiba asili, basi afanye kitu ambacho ni kitu kiko sahihi, kwa sababu utakapomfanyia kitu mtu akijafanikiwa anaweza kaenda kukutangaza vibaya. Japo kutokufanikiwa ni kitu cha kawaida, unaweza kumtibu mtu hata hospitali unakufa, ukienda KCMC watu wanakufa, Muhimbili watu wanakufa, ukienda Bugando watu wanakufa, lakini kitu basi uwe unakifahamu. Kwa jakanama mize kwanza kanyo tushugi alafu mbagambi. Maji ni uhai na chande chande inatia nguvu kwenye kichwa. Asante sana. Kuna watu wanasema hivi, unapokuwa mganga unakuwa mchawi. Lakini nilienda sehemu moja Malawi kwa bwana mmoja, nikafika nikamkuta kakanya kamata vidudu vingi vile vya kwenye maji vya kuzunguka hivi. Basi nikamwambia shekhe, vipi vinaliwa? Akaniambia hapana, kuna kitabu cha bwana mmoja nilikinunua, anaitwa Babu Haji. Huyu jamaa bwana hatari sana, hivi vidudu bwana nilikuwa navipuzia sana bwana, lakini da, kumbe ni vizuri sana kwenye mvuto. Ndivyo ninavyotumia mimi, nachanganya na dawa moja inaitwa kasera ya huko kwenu huko. Nikacheka sana. Kasema hapo kamoyo kakajisifu, kakasema kwamba kumbe elimu yangu inasambaa na inawafaidisha sana watu. Kuna baadhi ya watu wanatoa masomo kwenye mitandao, lakini anatoa somo nusu, ili umtafute akwambie njoo ofisini. Huo ni nusu wizi, huo ni nusu wizi. Mpe mtu kitu moja kwa moja afaidike nacho. Bwana, ukichukua chande chande ukachukua tutududu tu kwenye maji halafu ukachukua na kasera ukachanganya na asali ambayo imetoka ndani ya nyumba, basi unaweza ukachoma dawa hii na ikakufanyia maajabu kabisa katika kuvuta wateja. Fanya hivyo, usiseme kama vingine vingine nitafute. Huo ni wizi. Mtu anagharamika, anamtafuta chande chande kwa gharama, mwingine labda anawapa watoto, nikamateni hivi vidudu watoto, nawapa buku buku, wanakamata wanaleta 7,000 imeenda. Nikamatia nini na hivi, nawapa buku buku, 7,000 imeenda. Wakati hiyo 7,000 atakiwa nunue unga watoto wale ndani, lakini hawajala watoto kwa sababu yako na hajafanikisha. Ndio hivyo, wale mnaotoa matarasimu hapo afadhali, kwa sababu tarasimu inafuata kubri ya mtu. Kuna watu wengine, Allahu Akbar, mambo yao ukiyajua na ukiyasikia ni sawa na shetani, lakini naye analazimisha dua zifanye kazi kwa lazima. Uzuri na ubaya wa dua zina masaa nyingi, tarasimu zina masiku. Ndio maana mimi nikabezi sana kwenye mambo ya kwenye mamiti, kwa sababu ni kikorofisha nikichukua kibuyu changu saa hizi nikasema naisha muhungunu huyu, nogenda na maizi. Umeona? Kwa hiyo vitu viko namna hiyo. Akaweka akajondokana, lakini unaangalia ni namna gani unaweza ukaishi vizuri na watu kwa kuwapa vitu vizuri. Hata mimi sasa hivi nikitoka duniani, jina langu lipo, watu wamefaidika, wanafunzi ninao wengi, tena wengi sana, japo wengine wao ni maguruguru. Bwana, ukimwaga kitoka kwako anaanza kuchanganya tena wateja wako, aanze kuwapiga. Wakishindwa sasa huko ndo wanaanza sasa kufanyeje? Kuanza kukuambia, oh bwana samahani, ni fulani bwana aliniambia yeye ndo mganga, wewe ni mwanafunzi wake. Sasa da, lakini karibu kila kitu. Namwambia kila mtu na mzimu wake. Umeona? Kwa hiyo ndugu zangu, inshallah taala, huyu Chande Chande ana mambo makubwa sana katika kuita mtu. Upande wa huyu mdudu Chande Chande, ukichukua Chande Chande, Chande Chande na mbangi bangi, jemu, weka yenyewe kabisa jemu, bangi bangi jemu. Utajua taifa damu ukitafutwa na Mama Samia usinitaje. Umeona? Halafu unaweka na mti mmoja unaitwa Omkyaya tugweto omugarula. Halafu unaweka na nini ujue? Ndio maana wanasema uganga ni uchawi. Unatafuta sehemu watu wanakwenda katika maziko, wameenda wameandamana na jeneza lao, wamepita chocho, wamepita chocho. Wakishaishi sasa, zoa ule mchanga. Unasema hawa watu wamekwenda kuzika, lakini ni lazima watapita hapa wote. Kwa hiyo na mimi ninatengeneza hii dawa kwa ajili ya kwenda kumrudisha mtu yoyote aliyekimbia arudi alipotokea. Unazoa ule mchanga ule, changanya na huyu chande chande, changanya na kasera, ona mambo yake jinsi yalivyo. Hizi ni dawa ambazo ni nzuri kabisa za kuweza kufanya mambo na wewe ukajisifia kweli, na mimi ni mganga. Sio unapokuwa ukifanya kila kitu kinakataa, lazima hata wewe mwenyewe nafsi kusute. Mtu anakuja kwako kila siku, kila siku afanikiwi, tunafanyeje sasa? Sasa chukua limbwata ya hiyo, choma ita, atakuja. Pia na chande chande huyu anatumika katika dawa ya mapenzi. Mwanamke au mwanamume anataka amteke mwenzie kimapenzi, wapendane, mambo ya upendo yawe buruburu. Unafanyeje? Chukua chande chande, chaza. Chaza wanapatikana baharini huko, wanang'ang'ania kwenye mawe hivyo, unaweza kukutana kwenye mtungi ukang'ang'ania. Ukikosa chaza, chukua ruba. Ukikosa ruba, chukua kupe, lakini yule kupe awe ng'ombe kakafa kachinjwa, lakini yule kupe bado yupo, awe kwenye ngozi au kwenye ng'ombe mwenyewe. Basi chukua na ile saga pamoja, weka na umambo ule unapigilia ngozi ili kukaushia ngozi. Una ng'ombe na nenda ugambekia yangu ng'ombe. Ng'ombe akishachinjwa basi huwa una miti unambandikia chini ili iweze kukauka, imevutika. Zile mambo chukua na yenyewe sagiamo, kisha okota uchafu wa mwilini wote, masikioni, wapi, kwa mzee kombe, changanya pamoja, tia kidogo kwenye kachakula, sema fulani binti fulani, nataka kuanzia leo wewe ni wangu, usisikilize mtu yeyote, nimekuwa baba yako, nimekuwa mama yako, ni love you kila kitu. Haya, utaona maajabu yake pia. Kwa hiyo huyu mdudu chande chande, kifupi ni kwamba ana mambo mengi makubwa na makubwa kabisa. Asante kwa kunisikiliza. Kwa wale wanaohitaji udi za manedro, mvuto pamoja na kujisafisha mwili, udi sasa zinapatikana, wahi kabla hazijaisha. Sio zinaisha tena mnaanza kuniambia babu, tunaomba kule Nairobi wale watu wako bwana udi. Unaona, sitaki namna hiyo. Kuna udi nyingine sasa inaitwa udhirohani. Udhirohani hiyo udi na yenyewe iko njiani. Ikifika udhirohani, watu mtaona udhirohani. Udhirohani, udi huu ni udi ambao hakika ukichoma utaona mwenyewe. Lakini hii hata hivyo na yenyewe katika upande wa marohani kuwasogeza karibu, kusafisha na kila kitu iko burbur. Asante sana na wabeja sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.